Wote tuna nguvu, lakini mwanamke ana nguvu hizi zote mbili kwa hali ya juu. Ana nguvu ya kufanya na ana nguvu ya kuhimili. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ninafurahia sana baba yangu hapa jinsi anavyompetipeti mama yetu. Jamani, makofi matatu kwa mama yake. Anajua, anajua, anajua siri hii, anaielewa. Kipindi cha kujifungua, maumivu yake, watafiti wakatafiti wakasema kama angepewa mwanamume angesema mimi sitaki tena kuzaa. Bwana Yesu asifiwe. Mimi sitaki tena kuzaa, sitaki tena. Kwa sababu anakuambia maumivu yake ni makali na ni mazito zaidi kiasi cha kuvunja mifupa 300 mwilini. Hebu niambie, wewe mifupa 300 uvunjike utakuwa hivi? Bwana Yesu asifiwe. Lakini mwanamke anaweza kuhimili, akapiga kelele, akajifungua, alafu baadaye anaanza kucheka, anamuona mtoto anafurahi. Hebu makofi mazito kwa ajili ya kina mama. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wana nguvu ya kuhimili. Wana nguvu ya kuhimili. Sisi wa baba tuna nguvu ya kufanya. Haleluya. Ila mtutie moja, maana tupigeni makofi kwa kina baba. Chapa chapa makofi kwa baba wote. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hizi ni nguvu ambazo tunatakiwa tuwe nazo sisi watu wa Mungu. Hata kama si katika mwili huu, kwa maana hii ya mfano huu niliotoa, tunapaswa katika roho zetu, roho zetu zishibe nguvu, roho zetu zishibe mamlaka, roho zetu zishibe uweza. Lile jambo alilosema haliwezi kufanyika, wakalione likifanyika. Pale walipokuambia hauwezi kufika, wakaone ukifika. Yule mume mzuri uliokuwa ukimtazamia wa utukufu, waliosema huwezi kupata, wakaona ukipata. Haleluya! Lakini kwa njia sahihi ya kumpendeza Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Leo ni ibada ya kuvikwa nguvu. Leo ni ibada ya kuvikwa nguvu. Nimekuja Mbande Kiponza kutangaza iko nguvu ya Mungu inaachiliwa tena mahali hapa. Nasema nimekuja siku ya leo kutangaza ya kwamba iko nguvu ya kuhimili tena mahali hapa. Yale mambo aliyosema ya kwamba hayatawezekana, pasta, wape muda, wape muda tu, ni swala la muda. Oh, wasinichukulie poa, watamuona Yesu wangu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kila walichokuambia mama huwezi kufanya, oh, ni swala la muda tu, watamuona Mungu wako. Iko nguvu ya kuhimili asubuhi ya leo. Iko nguvu ya kuhimili asubuhi ya leo. Uko uwezo wa kuhimili asubuhi ya leo. Waliposema huwezi, kwa jina la Yesu pokea uwezo. Waliposema utashindwa, kwa jina la Yesu pokea kushinda. Kuna mahali ni kweli walikukatisha tamaa, wakasema huwezi kutoboa, mtu mwenyewe hujaenda shule, mtu mwenyewe elimu yako haieleweki, ndugu zako hawana pesa, ni kweli wazazi wako hawana hela, ni kweli unaonekana kama ukusoma, ni kweli hakuna misingi ya kukufanya uende mbele. Oh, lakini nimekuja kutangaza asubuhi ya leo, iko nguvu ya Mungu. Haleluya, haleluya, haleluya. Ile project ambayo ulikuwa unakusudia kuifanya, inuka sasa ukafanye. Inuka sasa ukafanye. Inuka sasa ukafanye. Inuka sasa ukafanye. Sema inuka ukafanye kwa jina la Yesu. Inuka ukafanye kwa jina la Yesu. Inuka ukafanye kwa jina la Yesu. Maandiko yanasema hulituma neno lake, huwaponya, huwatoa katika maangamizo yao. Sisi hatuhitaji maji ili kufanikiwa. Hapana. Sisi hatuhitaji vitambaa ili kufanikiwa. Hapana. Sisi hatuhitaji mafuta ili kufanikiwa. Hapana. Oh, yako mafuta yaliyo hai. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hebu mshangilie Bwana kwa makofi. Haleluya. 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 Oh, thank you Jesus. Thank you Holy Spirit. Haya ya nasikia anga linabadilika sasa. Nasikia anga linabadilika sasa. Fungua nami kitabu cha Isaya sura ile ya 40. Isaya sura 40 mstari wa 29 hadi mstari wa 31.
Isaya sura ya 40 kuanzia mstari wa 29.
Ndio.
Biblia inasema huwapa nguvu wazimiao,
Huwapa nguvu wazimiao,
humwongezea nguvu yeye asiyekuwa na uwezo. Hata vijana watazimia na kuchoka, na wanaume vijana wataanguka. Bali wao wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya, watapanda juu kwa mbawa kama tai, watapiga mbio wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia.
Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Mungu, mji wa raha, haleluya. Ninapenda sana Biblia yangu hii ya Kiingereza, nikusomee kidogo Amplified Bible. Hii ni Biblia ya Kiingereza ambayo inatafasiri vizuri sana. He gives power to the faint and to him who has no might. Hapa anatofautisha vitu viwili, anazungumzia power, anazungumzia might, anazungumzia nguvu, anazungumzia uwezo. Bwana Yesu asifiwe. Anasema he increases strength. Strength anamaanisha uimara, uimara, kuimarisha. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana jina lingine la Roho Mtakatifu anaitwa strengthener, muimarishaji. Haleluya. Haleluya. Kwa kuna mahali ambapo ukikwama, Roho Mtakatifu ni muimarishaji. Bwana Yesu asifiwe. Anasema but those who wait for the Lord expect to look and hope in him shall change and renew, yes, and renew their strength. Hallelujah. Hallelujah. Hapa anazungumzia kitu kinaitwa renew. New ni mpya. Tunaposema renew ni kuhuishwa, yaani ni kufanywa tena nini upya, yaani ni mchakato mwingine wa kufanywa nini upya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo vinaonekana kwamba vimechoka, Roho Mtakatifu anahuisha. Roho Mtakatifu anafanya tena kuwa vipya. Roho Mtakatifu anaimarisha tena. Haleluya. Nimekuja kutangaza kuimarishwa asubuhi ya leo kwa jina la Yesu. Nasema siku ya leo kuna kuimarishwa kwa jina la Yesu. Siku ya leo kuna kuimarishwa kwa jina la Yesu. Wewe uliye mgonjwa, tumeruhusu uingie na ugonjwa, lakini hautatoka na ugonjwa wako mahali hapa. Wewe uliye dhaifu, uwe na hakika umeingia mahali hapa utaondoka na uzima. Wewe uliyekata tamaa, oh, usikate tamaa, yuko Yesu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo anazungumza vizuri kwenye Amplified Bible, anasema strengthener, to strength, kuimarisha, to renew, is a renewable God. Anafanya kitu kinakuwa upya tena. Haleluya. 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 Sikia, mahali fulani Biblia yangu inaniambia, nikizunguka na kuangalia kwenye Biblia, ninakutana na mahali fulani Yesu anakwenda na makutano yake. Sema Yesu alipokuwa akienda na makutano yake, watu walikuwa wanataka kwenda angalau wamguse, kwa sababu nguvu zilikuwa zikimtoka zikiwaponya wote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nimekuja kutangaza nguvu zikutoke na kukupeleka kwenye muujiza wako. Nguvu zikujae na kukupeleka kwenye baraka yako. Wewe unahitaji kazi, kwa jina la Yesu, pokea nguvu ya kupata kazi. Haleluya. Haleluya. Sikiliza, mimi kazi yangu siku ya leo ni kutangaza ushindi. Ni kutangaza ushindi. I declare and I decree the power of God. Ninazungumza na kutabiri nguvu ya Mungu mahali hapa. Maana sina wasiwasi na darasa, tunaye Baba hapa. Kama ni kwa habari ya neno la Mungu, Baba amejaa mafundisho. Sina wasiwasi. Roho wa Mungu ananizuia, ananiambia watu hawa wanahitaji nguvu ya kuvuka. Wanahitaji nguvu ya kuvuka. Wanahitaji nguvu ya kuvuka. Wale Mafarisayo wanamtafuta Yesu wakati ameenda pale bustanini kuomba, kwa sababu wanafunzi wake wengine akiwepo Yuda ambaye ndiye aliyemsaliti Yesu alipajua pale bustanini. Kwa hiyo akawapeleka, akaambia twendeni mkaone mwalimu alipo. Walipoingia sasa hawamjui Yesu ni nani. Maandiko yanasema akawauliza, jamani, mnamtafuta nani? Wakasema tunamtafuta Yesu. Akawaambia ni mimi. Wakaanguka chini. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Oh, ninaona utakwenda mahali ukisema ni mimi, watu watapiga saluti. Utakwenda mahali ukisema ni mimi, watu watatetemeka. Maana uwepo wa Mungu na nguvu Shaka ya mando robosaika. Bwana Yesu asifiwe. Nione mtu mmoja anayeinua imani yake kwa Yesu siku ya leo. Ibada hii sio ya kawaida unayenisikia. Ibada hii sio ya kawaida unayenisikia. Hili ni neno la unabii kwa ajili yako.